Naitwa Emmy Kiula Rajabu, ni diwani wa kata ya Mji Mpya, manispaa ya Morogoro, Tanzania. Toka nikiwa binti mdogo shule ya msingi, nilipoanza tu la kwanza nilianza kuwa monita darasa la kwanza. Nimekuwa monita mpaka darasa la nne, nikachaguliwa kuwa kiranja. Nimekuwa kiranja shule mpaka nikamaliza darasa la saba. Kwa hiyo baada ya kumaliza shule nilifaulu, nilichaguliwa kwenda DSA first selection, lakini bahati mbaya sana sikuenda, nikaa nimeshachumbiwa na marehemu mume wangu. Kwa hiyo mimi nikaingia kwenye ndoa na yeye akasema sisi tutajiajiri, na kweli tulijiajiri. Tulianza tukiwa tumepanga, lakini tukawa tunajenga nyumba yetu, tulipohamia kwa nyumba yetu na biashara zetu nyingi tuzifungulia pale kwenye nyumba. Baada ya muda mchache tu watu baada ya kunifahamu pale mtaani kwetu, watu wakapenda niwe mwenyekiti wao wa mtaa. 1994 nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa mtaa. Basi 2004 kuna watu wakaanza kusema, kwa nini Mama Kiula usigombee udiwani? Kaongea na marehemu mume wangu, mume wangu alikuwa ni mtu ananitia sana moyo. Akaambia hebu jaribu, kwa sababu watu wanaongea, nafikiri utaweza. Basi 2005 nikachukua fomu ya udiwani, upinzani ulikuwa mkubwa. Tuligombea watu watano, wanaume wanne, mwanamke peke yangu. Nikasimama, nikajieleza maneno mafupi sana, lakini maneno yangu yalikuwa ni maneno yenye nguvu. Kweli upinzani ulikuwa mkubwa, lakini bahati nzuri nilishinda. Nikawa bwaga wa baba wanne, nikapita kwenye kura za maoni. Kaingia kwenye uchaguzi mkuu, ndo kulikuwa na ile 2005 ni hamasa ile ya upinzani kubwa. Tukaingia kwenye majukwaa, kule ndo niliona sasa siasa ngumu. Sasa majukwaani kule tukaanza kutukana. Lakini mwisho kabisa ni kuna kitu kibaya ambacho kiliniuma sana. Last born wangu alikuwa bado mdogo mdogo. Wakasimama wale wapinzani wanasema hata yule mtoto anayebeba hajazaa yeye, yule mtoto amezaliwa na binti yake, lakini binti yule amezaa na baba yake mzazi. Lakini nilipata watu kunijibia na nilimshinda sana sana, nilipata kura nyingi sana za wananchi. Kwa kweli najivunia. Nilipoingia nikaanza sasa kwenda na moja baada ya jingine. Kwanza nikaenda kwenye kipaumbele cha ilani yetu ya uchaguzi, lazima tuwe na sekondari. Kama halmashauri tukapewa maeneo ya kujenga sekondari. Na kama inavyoonekana kata yangu kijiografia ilikuwa tayari eneo ni dogo, hatuna eneo ambalo linatosha kujenga sekondari. Kwa hiyo kwa kweli nilifanya kazi ya ziada, na washukuru sana wananchi, tukapata ile eneo kubwa la eka 10. Kwa hiyo tukaanza ujenzi wetu wa madarasa. Kwa hiyo mpaka 2010 mimi tayari nikaa natoa form 4 ya kwanza. Lakini sasa kwa sababu sekondari ile ilikuwa nje eneo la kata, hawa wenzetu ambao hawakubali maendeleo wakapata ile tena kama fimbo kwamba mmeona tuliambia mkimchagua mwanamke aweze, sasa mama kapeleka shule huko mbali. Nikaongea tu na mume wangu ndani, nikamwambia mimi naumia sana watu wanavyoongea hivi, hawaoni kabisa hii jitihada niliyofanya. Anyway, ngoja basi mimi nifikirie kitu kingine ambacho kinaweza kikawa labda faraja kwao. Wakati ule kata yangu ilikuwa na wakazi 14,000. Sasa watu ni wengi sana. Tuna kituo cha afya hapo mbele, lakini msongamano ulikuwa mkubwa. Mtu anaweza kutoka asubuhi, watu wanaugua wanaenda kushinda pale. Nikapata wazo la lile eneo la kilabu pale. Sasa nikamwombe mkurugenzi. Nikaenda kwa mkurugenzi nikaongea naye, nikamwambia mimi nimekuja, nilikuwa na shida ya kupata eneo la kujenga zahanati kwa ajili ya wananchi wangu. Lakini pale kwenye kata yangu imeonekana eneo ni pale kwenye sehemu ya kilabu cha pombe. Basi wakatupimia, tukaelekezana na watu wa mpango miji kwamba mimi pia natamani ile eneo bado tuje tulifanyie kazi nyingine baadaye, kwa sababu ilikuwa eneo pana kiasi chake. Wakaniuliza, kwani mheshimiwa wewe hapo unatamani? Nikasema mimi natamani tuje tulete stendi ya vijijini hapa. Mpaka 2010 na karibia kumaliza kuvunja, tunavunja mabaraza haya madiwani, ile zahanati ikawa imekamilika kwa ngazi ya boma, na nikaa nimeingiziwa fedha ya kumalizia milioni 17 na laki mbili, lakini pia nikaa nimetoa vifaa kukamilisha nani hii ujenzi ule wa zahanati. Lakini bahati mbaya sana au bahati nzuri, muda ukawa umeisha, vile vifaa mimi nikavikabidhi, ni baraza la madiwani likavunjwa, nikarudi kwenye mchakato wa kugombea tena. Kuondoka kwangu diwani hakusababishi shughuli zingine zisimame, kwa sababu tulikuwa tuna kamati za ujenzi, halmashauri, watumishi wale wakuu wa idara zote wapo, wanitegemea vile vitu vingeendelea, lakini bahati mbaya sana vile vitu havikufanyika, na kwa sababu tayari nilikuwa nje ya system. Lakini hata hivyo nishukuru Ile zahanati ilikamilika, japokuwa si kwa kiwango kile ambacho mimi nilikuwa nakifikiria kwenye mtazamo wangu au kwenye maono yangu. Sikurudi kile kipindi cha pili, kuna vitu vilitokea, lakini pia nilipata tatizo la kuanza kuuguliwa na mume wangu marehemu. Nikaona huku natakiwa kuwatumikia wananchi kwa nguvu, lakini pia nyumbani natakiwa ni mhendo mwenzangu. Kwa hiyo nikaona acha nijikite kwenye swala la kifamilia kwanza. Bahati mbaya sana mume wangu alifariki 2019. Wananchi wakawa wameona kitu tofauti ya mimi nilivyokuwa madarakani na mwenzangu aliyekuwa madarakani. Kwa hiyo wananchi wakaja, mama, ulisema unauguliwa leo baba hayupo. Sisi tunaomba urudi, tukiwa pamoja kule utafarijika. Watoto wangu wote wa kuzaa, watoto wangu watano, walisema mama, sisi hatutaki urudi kwenye siasa. Baba hayupo, tunajua utakuwa unalialia kila saa, utakuwa unatuaibisha huko. Mimi watoto wangu sikutaka kubishana nao wala sikutaka kuambia kitu. Nikasema okay fine, nimewasikia. Basi tumeenda. Mimi nilipofika wakati wa kuchukua fomu nikanyanyuka, watoto wangu wakaingia kinyongo sana sana, hakuna hata mtoto alinisindikiza. Nikaja nilichukulia tu na hilo kundi la wenzangu, nikaenda nikachukua fomu. Uchaguzi ukawa mgumu, ukawa mgumu, lakini waliendelea kunipa moyo na kuniahidi kwamba mama, sisi ndio wapiga kura, mama, sisi ndio wapiga kura. Nikashindana na mtu mwenye power ya watu wakati huo, mimi sasa sina watu. Kwa ni hivyo kwa kweli najivunia sana wananchi wangu wa Mji Mpya, nawapenda sana, nafurahi sana nimepata ndugu wa kweli, na ndio maana hata this time uongozi wangu sasa hivi nilipambana tu kwenye kura za maoni, lakini kwenye uchaguzi wa vyama vingi mimi nilipita bila kupingwa. Kwa hiyo ni jinsi gani inaonyesha watu waliona kazi nilizofanya na wakawa na imani kubwa. Sasa nataka kusema TGNP walinifundisha vitu vingi sana vizuri, na hasa darasa la mwisho ambalo tulifanya Dar es Salaam. Walitupa kitu kile cha mpango mkakati wa kazi zako, kuvipa time frame, utakianza lini, utakitekeleza lini, muhusika nani na kinaisha lini. Nilipotoka pale, yani kwenye uongozi nilikuwa kama vile nimezaliwa upya. Kwa hiyo baada ya kupata ile semina nikaweka vile vipaumbele. Nikasema hapa barabara lalamikiwa sana hii. Nikaja kuambiwa zahanati yetu imekuwa finyu, inatoa huduma nyingi lakini eneo limekuwa dogo. Nikakuta mwenzangu alichimbua kwenye soko letu limtaro halikujengwa, bahati mbaya likamomonyoka, yaani kama huo mto. Kwa hiyo nilipoingia sasa, kwanza kabisa kitu ambacho hakina gharama kubwa ni huu mtaro. Ujengwe huu mtaro kuzuia athari zinazoweza. Kwa hiyo mtaro ule ulijengwa, zahanati ilikuwa imejengwa nikuta haina uzio. Nikaweka uzio na geti kwa sababu mbuzi walikuwa wanaingia, kuna watu wanafuga fuga mbuzi, mbuzi walikuwa wanaingia mpaka leba. Mama anajifungua mbuzi yuko hapo. Kwa hiyo nikaweka uzio pale haraka haraka, nikisaidiana na engineer manispaa, alinisaidia sana katika kupigania kwamba pale papatikane stendi, japokuwa nayo ilichukua muda mrefu kidogo. Akapatikana mkandarasi wa kuitengeneza stendi na ikafunguliwa kwenye mikono yangu. Kwa kwenye hayo yote bado naendelea kumtukuza Mungu kwamba ndoto zangu zinaendelea kutimia. Kuna soko pia kongwe kwenye hii kata, soko lililojengwa miaka 50 na kwenye huu muda wa uongozi wangu nitamani sana kuona pia pale sokoni panabadilika. Kero ya barabara sana sana inamgusa sana mwanamke. Kwa mfano, mimi na zahanati hapa, wagonjwa wengi ambao wanakuwa rifadi pale ni wamama wa leba, barabara ni hiyo. Sasa mama anapotikiswa pale, mimi naumia, najua uzazi. Kwa hiyo tu nishukuru TARURA wameliona na tayari fedha ipo na mkandarasi ameshapatikana, muda wote wanaingia site kuanza kuijenga hii barabara. Wanawake tuna nguvu kubwa. Sasa wito wangu kwa wanawake ni kwamba sisi tupendane na tusapotiane, na kama hivi mwakani tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, kina mama mjitokeze kwa wingi. Ila kama kuna eneo ambalo mwanamke mwenzio yupo kiongozi pale na unaona anatosha, msapoti. Na ukishapata ile nafasi sasa, kaitumikie kwa nguvu zako zote, uonyeshe kwamba mimi ninaweza. Kwa mtazamo ambao ninao, naona kipindi kimoja kinitoshi. Kama Mungu atabariki, nikawa na afya njema na wananchi wakaendelea kuona kwamba nastahili kuwaongoza, ningepata kipindi kingine. Hayo ndio malengo yangu, kwamba nihakikishe vile vitu vyote vya huduma za jamii vinakaa kwenye mstari sahihi, vinakaa kwenye ubora ambao mwananchi akienda pale anaona kwamba yuko kwenye nchi ambayo ina serikali, serikali inayomjali